Nimefurahishwa na kauli mbiu ya mkoa huu inayosema kwamba wauguzi sauti inayoongoza, wekeza kwenye uuguzi na heshimu haki, kulinda afya kwa wote. Hii inaonyesha kuwa kwa kiwango gani wauguzi mmejipanga kutekeleza majukumu yenu kikamilifu kwa kufuata kanuni na taratibu katika kuhudumia wananchi. Hadi sasa takwimu zinaonyesha mmefanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka 115 mpaka vifo 85 kwa kila watu 100,000 kwa mwaka 2023. Hivyo bado jitihada za dhati zinatakiwa kufanyika ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Nafikiri RMO amesema mengi. Idadi ya hospitali tuliokuwa nazo, vituo vya afya, vifaa ambavyo vinavyoletwa na mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya sita yamefanya katika kuhakikisha shughuli na huduma za afya zinaweza kutolewa kwa uhakika. Kwa hivyo na mimi naungana na nyinyi katika kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizi anazozichukua, na tumuombe aendelee kutupa mengi zaidi ili mkoa wa Morogoro basi tuweze kuhakikisha huduma za afya zinaimarika kila siku. Mimi niwaombe tuzingatie suala zima la kujiendeleza kielimu. Hapa imetajwa idadi ambayo ya wauguzi waliokwenda kusoma, na aliyoisoma anaishukuru serikali kwa kutoa hizo nafasi. Lakini ukiangalia ulimwengu wa sasa hivi wa elimu, bado kwanza tunahitaji wauguzi zaidi ambao wana elimu ambayo inayoendana na wakati. Lakini sisi sote ikiwa tutataka twende kupata ile elimu katika vyuo, basi muda utatupita na tutakuwa nje ya yale mahitajio tunayoyataka. Lakini mimi niwaambie, kwa ulimwengu wa sasa hivi elimu ipo wazi, ipo nyingi. Ombi langu, hebu tufanye utaratibu wa kuona tunasoma vile vile katika hizi online education ambayo inawezekana na itatukuza kiwango chetu cha elimu.
Mkoa huu wa Morogoro naozungumzia sasa hivi, katika kipindi cha miaka mitatu tuna miradi ya afya miundombinu bilioni 30. Bilioni 30. Tuna fedha zilizotengwa katika dawa sio chini ya bilioni kwa muda wa miaka miwili, bilioni 10. Ni investment kubwa sana. Hatutaeleweka tukishindwa kutoa huduma ambazo ni bora. Waniombe sana customer care, mimi niwaambie ukweli, ni jambo ambalo sasa hivi inabidi tukomae nalo katika kuboresha huduma. Tumepokea ambulance mkoa huu sio chini ya 14. Sio chini ya 14. Kwa huduma ya rufaa imeboreka kwa kiwango kikubwa, na haya yanapelekea kuona pia maboresho katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto, kwa sababu kwa mkoa huu maeneo mengi ni kisiwa.
Ukitaja sekta ya afya, muuguzi anahusika kwa zaidi ya 80%. Ndiyo maana likaundwa baraza la wauguzi. Pamoja na ukweli huo, lakini bado wapo baadhi ya watu na viongozi wasiothamini na kuona umuhimu wa taaluma ya kiuguzi, na imechangia kwa kiasi kikubwa kuzorotesha huduma za uuguzi. Tunapenda kuwasihi waelewe na kutambua umuhimu na wasiwe chanzo cha kuzorotesha huduma zetu kwa kudhihaki wauguzi. Ndugu mgeni rasmi, kutekeleza majukumu Wauguzi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutoa huduma zilizo bora katika mkoa, ijapokuwa tunakabiliwa na upungufu mkubwa wa wauguzi 4294 sawa na asilimia 77 kwa mkoa, hali inayopunguza kasi ya kutoa huduma bora zaidi ndani ya mkoa wetu. Ombi letu, ndugu mgeni rasmi, kama itakupendeza, tunashauri wakurugenzi waruhusiwe kuajiri kwa mkataba wauguzi wenzetu waliopo mitaani ambao hawana ajira mpaka sasa, ili waweze kutupunguzia mzigo mzito tunaokabili.